Mpira wa miguu ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kikaisimamisha shughuli yoyote na kwenda kutazamwa. Mpira wa miguu pengine duniani inasemekana ndio mchezo ambao huwakusanya watu sehemu moja na kuleta idadi kubwa ya watu sehemu moja kuhakikisha unatazamwa. Inategemeana tu kuna jambo gani ambalo linatazamwa, fainali ama nusu fainali ama michuano yoyote. Leo nipo katika makao makuu ya klabu kongwe nchini Tanzania, pengine klabu ya kwanza kwa ukubwa kuliko vyote Tanzania. Naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, klabu ya wananchi, hapa katika kilele cha jengo lao ambalo lilisimikwa na hayati Karume hapa katika makao yao makuu Kariakoo Jangwani. Leo watazamaji maelfu na maelfu kutoka Tanzania, wao dua zao ni pale katika ardhi ya Madiba ambapo wanakwenda kuitazama klabu yao kutupa karata yao ya msingi kwelikweli, kama sio karata bora kuliko zote, nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo vigogo hao wa Tanzania watakuwa wanaitupa karata hiyo baada ya kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africans huko kwa Madiba watakuwa wanasimama na msemo huu, our team our time, nikiwa na maana muda wetu timu yetu, nikiwa na maana ni muda wa Young Africans kuipeperusha bendera ambayo unaitazama hapo makao makuu ya klabu yao, ambapo itakuwa inapeperuka huko kwa Madiba. Young Africans leo wana shughuli moja tu, kuhakikisha draw ya aina yoyote ile ambayo itapatikana katika uwanja wa ugenini ama kufungwa magoli ambayo hayazidi magoli mawili ili kuhakikisha wanakwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ataitupa karata na nani? Si mwingine ni Marumo Gallants kutoka hapo hapo kwa Madiba, ambapo hawa bwana watakuwa wanahakikisha kwamba Young Africans aendi fainali ama anaenda fainali. Lakini dua za Watanzania, dua za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dua zangu mimi binafsi ni kuishuhudia Young Africans ikifanya vizuri kwenye huo mchezo, kwa sababu hii ndio klabu pekee kwa miaka karibuni kufika kwenye hatua kubwa kuliko klabu yoyote hapa Tanzania, nikiwa na maana wamefika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wengi wataguna, wengi watabisha, lakini leo Young Africans mguu mmoja kuwepo fainali, anakwenda kuipeperusha bendera nyingine ya msingi ili kuhakikisha miguu yote miwili kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi kama Bonatv tumefika makao makuu mwa klabu hii pendwa Young Africans na kusimama kwenye kilele cha makao makuu ya Yanga, nikiwa na maana hapa Kaunda, kuhakikisha kwamba unakipata ambacho kinachojiri. Hiki ni kilele cha Young Africans na bendera yao ikipepea. Hapa ndipo makao makuu ya Young Africans, juu kabisa, bendera ikipepea. Nimehitimu kwa kuhakikisha kwamba bendera hii inaifuata huku huku kileleni, kuhakikisha inapepea huko kwa Madiba South Africa, nikiwa na maana hayati Nelson Mandela almaarufu kama Madiba. Leo hii ardhi ambazo zimewafukia marais hao wakubwa wa Tanzania pamoja na Afrika Kusini zitakuwa zikitetema kutazama vijana wao wawili ambao watakuwa na umana kumpata mmoja kwenda fainali. Leo hii ardhi zote mbili za South Africa pamoja na Tanzania zitakuwa zinavuta, kila mmoja atakuwa anavutia kwake kuhakikisha mmoja anapatikana kwenda fainali. Ni Young Africans ama Marumo Gallants? Mimi sijui, uhakika haya yote ni tupo hapa Jangwani ambapo kuna big screen tukiwa na mashabiki wa Yanga pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu ambao wamefika hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuitazama miamba yote hiyo miwili kwenye screen kubwa, huku mioyo yao ikiomba dua kwa Mwenyezi Mungu kuhakikisha Young Africans anakwenda fainali. Ni nani ambaye atategua kitendawili hiki? Ni Yanga kwenda kulitoa kombe la Afrika. Ili afanye yote haya ni lazima imalize Marumo Gallants huko South Africa. Ni majira ya saa 1 kamili za usiku, kickoff ya kibabe itakuwa inaruka. Kilele cha makao makuu ya Yanga kinahitimikia hapa, nikiwa na maana kusimama kwangu hapa kileleni kwenye makao makuu ya Yanga. Nafikia mwisho hapa nikisubiri dakika 90 za wafalme wawili wa Tanzania mmoja, nikiwa na maana na South Africa mmoja, nikiwa na maana Young Africans pamoja na Marumo Gallants. 1935 Young Africans ilianzishwa, 2015 Marumo Gallants walianzishwa. Je, babu kusimamishwa na bwana mdogo itawezekana ama la? Kaa karibu na TV yetu ya Bonatv ili wa kwanza kupata matukio mbalimbali. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, nyuma ya kamera alikuwepo director Alon. Cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata yote yale ambayo yanajiri ndani ya Bonatv. Tazama hapa Jangwani palivyo, pametaradadi, magorofa kila upande, wananchi wakisubiri Yanga kuitupa karata kuelekea fainali. Kila laheri Yanga, kila laheri Tanzania.